Ukosefu wa huduma za afya ya kinywa na meno, anayeathirika kwa kiasi kikubwa ni Mtanzania maskini, kwa sababu inaonekana kama sio kitu cha lazima. Kama nilivyosema, huwezi kusikia mtu amekufa kwa sababu ya tatizo hili. Kwa hiyo unakuta Watanzania, mtu ataumwa, ataingia kwenye maumivu, huduma hakuna. 70% ya Watanzania wanatibiwa katika ngazi ya msingi. Kwa kule ambapo sawa tumeanza katika ngazi ya wilaya, lakini tunahitaji kufanya kitu katika ngazi ya zahanati, katika ngazi ya vituo vya afya. Kwa hiyo nitafurahi kupata mapendekezo yenu, nini ambacho mnapendekeza serikali ifanye ili kuongeza au kusogeza huduma za afya ya kinywa na meno kwa Watanzania wengi zaidi, especially katika muktadha huu wa huduma za afya kwa wote, universal health coverage, kwamba sawa tumejenga in terms ya universal health coverage, tumejenga zahanati, tumejenga vituo vya afya, tumejenga mahospitali, tumenunua vifaa tiba, lakini bado kuna sehemu hatujaweza kuwafikia, na ndio maana sisi kama serikali tumesukumwa pia kukamilisha mchakato wa sheria ya bima ya afya kwa wote ili tuweze pia kutatua kero ya affordability ya wananchi kuweza kumudu gharama za matibabu. Kwa hiyo mimi ni rai yangu, wataalamu mtusaidie kuona ni lipi ambalo tunaweza kutekeleza kwa haraka ili kuwafikia Watanzania wengi hususan wa ngazi ya chini kupata huduma za afya ya kinywa na meno ambazo zinafikika, lakini na huduma bora. Sasa hivi tunazungumzia ubora wa huduma, kwa sababu nikiangalia takwimu tumefanya makubwa, na kwa kweli hili niwapongeze. Tukiangalia DHS, DHIS, DHIS2, tunaona takwimu kwa mfano za kuziba meno zilikuwa mwaka 2020 zilikuwa 2% tu, lakini 2023 takwimu mpaka sasa hivi zinaonyesha 36%, kutoka 2% mpaka 36%. Kwa kweli tunapaswa kujipongeza, tunapaswa kujipongeza, we have to celebrate mafanikio ambayo tumeyapata kama wataalam wa afya ya kinywa na meno. Lakini kwenye hili nimefurahi pia kama alivyosema Rais, tunasema dawa ya jino kuling'oa. Mmeonyesha kwa vitendo kwamba dawa ya jino sio kuling'oa, dawa ya jino ni kulitibu, sio kuling'oa. Kwa hili katibu mkuu kwa hapa mwakilishi wake, ni draftieni barua tutapeleka kwa baraza la Kiswahili. Huo msamiati hatuutaki, tusiwaingize Watanzania katika ubogoyo na kuwaingiza kwenye gharama kubwa. Kumbe tunaweza kulitibu jino kwa gharama nafuu na bado mtu akaishi vizuri. Tumeona takwimu zimetoka 2% ndani ya miaka miwili tumefika 36%, lakini nimetaarifiwa kuna mikoa wao wamefika mpaka 60%. Hili ni jambo kubwa na zuri ambazo tunapaswa kulipongeza. Tuseme hizi takwimu ndio maana, ndio matokeo ya uwekezaji mkubwa ambao serikali umefanya.